Halo Mr. Ruben. Ah, salama ndugu yangu, salama kabisa. Kwema kwema kaka, nilikuwa safari. Hivi ndo nimefika jana usiku. Ndiyo nakumbuka, ila hebu subiri nimalize mambo hapa nyumbani kidogo, nitakupigia simu. Kaka, nitakupigia simu, ndo nisharudi mjini bwana. Habari ya asubuhi bibi.
Fresh.
Mama Kanji, mke wangu. Baby.
Mume wangu.
Ah, niletee maji mama.
Ndio umeshaamka baba?
Nimeamka mke wangu.
Ngoja nije mume wangu.
Kumbe ulikuwa unaandaa chai mke wangu?
Nilikuwa naandaa mume wangu.
Ah, jambo jema.
Ah, weka safi.
Sawa, ngoja nipige pige mswaki.
Ngoja niendelee ili niweke mezani kuita huko mambo yawe safi tu.
Sawa mke wangu.
Haya. Afu Kanji pale alikuwa anakuulizia wewe eti mwanao yule wa kiume.
Kanji. We Kanji.
Naam faza.
Unalala wewe kijana wewe?
Hamna faza.
Mpaka saa hizi mwanaume wewe bwana.
Hamna. Faza, shikamoo.
Baba kwema?
Kwema.
Mambo hapa nyumbani vipi?
Safi tu.
Maana ndo mtoto wa kiume hapa.
Ah, faza hamna. Faza.
Na.
Safari huko vipi? Safari huko babako anasemaje?
Da, huko bwana mshukuru Mungu. Kama unavyotuona tumeenda, tumerejea salama.
Wewe umetuleteaje sasa huko hapa?
Faza hii mvua hii ndugu yangu. Mambo mazuri.
Ah.
Mambo mazuri faza.
Oh, sasa faza.
Naam.
Mimi na mazungumzo na wewe binafsi sasa.
Ndio muda sahihi huu. Kabla hata sijanawa, si unajua mchuzi wa mbwa unatakiwa unyoke kabla ya moto.
Hamna faza, maliza tu kunawa.
Sasa ikatokea bomu hapa mwanangu, tukashindwa kuambiana. Tuambiane. Hebu nieleze, kwani kuna changamoto yote hapa nyumbani?
Changa maliza tu kunawa. Mambo ni mengi, yani mambo ni mengi sana faza.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mwanaume, napaswa uzungumze, niambie. Faza kuna moja mbili tatu.
Yaani hapo ulipokuwa upo hapa.
Ndio.
Yaani mama zile hela za matumizi unazomwachiaga zile. Sijui aga anapeleka wapi. Yaani kwa siku tunakula mlo mara moja. Hivi faza, hii ni haki kweli faza?
Mara moja imefikia hatua hiyo.
Kama juzi hatujala kabisa.
Kisa shida alisema labda nini mpaka msile?
Alisema eti hela hamna.
Da. Na unajua wakati natoka kunao binti anaosha vyombo, ni ausigeli au ni nani? Maana sielewi.
Ah, yule ni sister yangu yule ananifuata mimi, alikuwa chuo.
Dada yako pia?
Ndio faza.
Mbona mimi mamako ananiambia upo wewe peke yako?
Ah, hamna, ni sister yule.
Da, huyu mwanamke huyu. Basi sawa. Hebu tuna haya maji nenda nayo. Mke wangu. Mke wangu. Wewe binti, hivi mama yuko wapi? Mama Kanji. Mama Kanji.
Abe mume wangu.
Hebu njoo faster huko.
Sawa baba, ngoja kwanza nishushe chakula.
Baby. Sweetie. Mama Kanji. Ah, wanawake bwana. Mke wangu.
Mume wangu.
Hebu njoo bwana. Ah.
Sawa baba, ngoja nianike nguo.
Wanawake bwana. Sana mtoto asemi.
Abe mume wangu.
Hebu kaa hapo.
Mungu wangu wewe. Majukumu ya hapa nyumbani yanachosha kweli. Niambie baba.
Mke wangu, nimekuita hapa kuna mazungumzo kidogo. Unajua mimi kama kichwa cha familia kuna mambo siyajui, kuna mambo nayajua. Hivi mdogo wako yuko wapi?
Ah, samahani mume wangu. Naomba utanisamehe. Yaani kuna mambo tu yalitokea hapa. Baada ya kutokea yale mambo, yaani mdogo wangu ametoroka tu. Yaani ghafla tu alitoroka. Yaani hata alikoenda na simu yake kila nikipiga haipatikani. Yaani bado inaniumiza sana, tena sana zaidi mume wangu.
Hebu waite nao watoto waliopo nje.
Sawa baba.
Waite.
Kanji!
Ah, faza.
Hebu njoo na mwenzio.
Ah.
Mke wangu, Watoto hapa ili kwanza niweze kupata utambulisho. Maana naona hii sura ni ngeni na sijajua kabla ni house girl au nani.
Kwa hali na yote mume wangu, naomba unisamehe. Hali na yote naomba unisamehe. Mwanzo sikukuambia mapema. Nilikutambulisha kwa kijana mmoja, lakini mimi nina watoto wawili. Huyu alikuwa chuo na alikuwa anapenda sana kuishi kwa bibi yake. Sasa nikaona si vyema hapa nahangaika.
Ndo nini sasa hivi? Si ungeniambia mapema? Kwa nini uniambia una mtoto mmoja kumbe una watoto wengine? Nishazoea huyu hapa. Huyu naye unakuja unaniambia mtoto wako. Haya, mdogo wako umemsababisha akaondoka. Huyu tena umeletea mizigo mingine.
Nisamehe, nimeomba msamaha, ni mwanangu, huyu ni binti yangu, ningempeleka wapi? Ndio umeshakuwa baba tena, naomba unisamehe, ni mwanao tu.
Hata kama mimi ni baba, hata kama mimi ni baba. Sasa huyu ni mizigo hiyo. Ni mizigo. Afu mbona watoto walikuwa wanalalamika chakula hamna? Hela sikuachie. Nauliza hela sikuachii. Hela ngapi nakuachia mke wangu? Zingine nimekutumia nyingi kwa sababu ya kukimu hapa mahitaji.
Mume wangu, ni majukumu tu ya nyumba. Kumbuka nilikuwa ni mwanafunzi, lakini nilikuwa nafanya mambo kisiri, sikutaka nikueleze mapema, ndio maana mambo mengi yalikuwa natingwa, unakuta natuma shule. Ni mahitaji ni mengi yanayohitajika shuleni kama unavyojua kusomesha, lakini nilikuwa nimetunza siri nisije nikakwambia mapema.
Ndio maana ulipaswa uniambie mapema. Ulipaswa uniambie mapema. Huyu mtoto atanionaje mimi? Ataniona sitoi hela ya matumizi, atanichukuliaje humu ndani mimi? Afu naletea mtu wa hivyo. Yuko busy tu na simu, yani sisi tunaongea kitu cha maana, yuko busy na simu.
Mama, kwani huyu nani? Eh? Umetuletea vituko humu ndani humu. Eh? Si MANYUKO haya. Eh? Ndo baba huyu.
Ndio baba yako mwanangu.
Umeona sasa?
Si analingana na mtu ambaye naishi naye mimi.
Mwanangu, madharau. Ni baba yako.
Ndo baba huyu.
Umeona dadako? Umeona matatizo haya?
Mama.
Umeona dadako? Si matatizo haya? Yuko busy na simu afu anakuja kuongea vitu havieleweki kabisa. Umeona sasa wewe mwanao eh? Huyu ndo mtoto unasema mtoto tunaoishi naye huyu. Kuna mtoto hapa kweli? Kauli gani anatoa hiyo?
Nisamehe.
Nini? Nikusamee nini?
Yamebadilisha mambo madogo yameisha taratibu. Si ukishaongea na likishatokea, limetokea mwanangu.
Sawa lakini
Hapana, yawe yameisha mume wangu, yaishe tu.
sawa.
Yaishe mume wangu. Yawe yameisha, si yameisha.
Sawa.
Nimefurahi baba.
Lakini haya unaoniletea.
Najua nampenda, nisamehe tu. Tutazungumza chumbani ataisha.
Sawa.
Tutaongea yameisha tu.
Ah, mwanangu. Sielewi live.
Acha kabisa, acha kabisa.
Toka.
Dunia ya Mungu, vitu vya mzungu. Oa, inakuwaje mwanangu? Oa shega. Vipi wewe? Mbona huonekani mwanangu? Harakati vipi? Hebu sogea kwanza. Vipi lakini mwanangu? Oa, vipi mwanangu? Sana. Vipi lakini mwanangu? Huru kabisa. Ah, mwanangu nyama. Kinyonge mwanangu na wewe.
Umeadimika sana uonekani.
Sielewi mwanangu.
Oa wewe vipi wewe?
Ni sana.
Inakuwaje kwanza?
Oh, jana mwanangu hatujasomana jana.
Hauonekani.
Ulikuwa wapi mwanangu?
Da, jana mwanangu kwa mwanangu site. Si unaelewa mwanangu?
Mzee wa bata huyo, si unajua?
Mishemishe nini ile?
Ah, Valentine.
Live, si unaelewa mwanangu?
Ulikuwa na shemeji nini unavimba mwanangu, unajua tena.
Ah, mashemeji leo wanazingua mwanangu kipengele.
Uongo godi.
Ah, anaga wanawake huyu mwanangu.
Ah, mwache, hataki
Huyu.
Hamna.
kuoa
Unajua nini wanangu?
Wewe.
Pacha babu.
Mimi nimeamua saizi tu nitulie, yani sielewi yani.
Kwa nini?
Kila dem niliye naye mwanangu, yani tunazinguana tu.
Acha huyu mwanangu matatizo naye huyu.
Shida umezidi umalaya.
Yaani sielewi wanangu, yani ndio maana nimepoa.
Sasa wewe nini? Yaani siku zote yaani mshikaji kila kitu kijiweni nini matatizo tu matatizo.
Yaani ni habari yenu na mademu.
Ndio hivyo wanangu.
Huyu jamaa naye vipi?
Tafuta hela.
Azimzinguaje huyo sahau.
Nishazitafuta sana.
Unazingua mademu, achana nao.
Shida ni nini sasa?
Mademu wa nini baba?
Hem tuambie, hem sikilizeni, hem tuambie shida ni nini kaka?
Nimepambana hizi siku mbili mwanangu ili shemeji yenu avimbe. Mwisho wa siku dakika ya mwisho anakuja kuambia ameruka na msela mwingine.
Acha.
Umeona eh?
Ndio yale yale. Awe. Ndio yale ya.
Mimi ndo maana nishaambia mimi sipendi tena. Mimi sipendi tena. Mimi kazalika Valentine kampelekea bi mkubwa.
Ah, uko sawa mwanetu, uko sawa, uko sawa
Basi.
Wewe yani uko sawa sana.
sana mwanangu. Hebu nipe na tano.
Sana mwanangu.
Ila mwanangu nahangaika tu sana mwanangu.
Kwa nini?
Oh, sema nini oya?
Ishi maisha yako mwanangu. Wanawake wanasumbua sana.
Uko sawa. Sema nimeshajaribu niishi maisha yangu. Mwisho wa siku nashindwa yani.
Mambo kama haya hapa.
Ah, chao hao.
Awe malikia yule mwanangu.
Chao hao. Ah, chao.
Wapi wewe? Mbona kama hivyo? Mengi sana.
Wamenipa 500,000 tu, analetea mambo ya miyeyusho. Shoga yangu. Hiyo nyingine ameniambia atamalizia wiki ijayo. 500,000 tu.
Sister vipi? Hebu kwanza kata simu.
Shoga yangu, ngoja kwanza kidogo.
Kata simu vipi wewe?
Kaka.
Sasa nige kwanza hii simu, vipi hii simu? Wewe, je, vipi wewe?
Mwizi! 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 Kaka! We, kakako.
We dada, yaani jiheshimu.
We, tulia kwanza mdogo wangu. Kakako kaniibia pochi na hela na simu yangu.
Vinanihusu nini?
Dogo, naomba unielekeze kwenu ni wapi?
Sikupeleki kwetu.
Nakuomba unipeleke kwenu ni wapi?
Dada, usinichanganye.
Nielekeze, nitakuvuruga dogo, nielekeze kwenu ni wapi? Maana kakako kaniibia pesa zangu. Naomba unielekeze kwenu ni wapi?
Yaani usinichanganye, nimeshachanganywa na shule na njaa.
Dogo, wewe mwenyewe unanichanganya. Dogo mwenyewe unanivuruga.
Usinichanganye. Mimi sikupeleki nyumbani.
Nakuomba unielekeze nyumbani ni wapi?
Mimi sikupeleki.
Kwani hiyo issue inakuhusu wewe? Mimi nakuelekeza nyumbani ni wapi?
We dada.
Nakwambia mdogo wangu, naomba unipeleke kwenu. Usianze mambo yako.
We dada, hebu niache.
Naomba dogo nipeleke kwenu.
Pita hivi. Yaani niache.
Mwizi jamani, mwizi! Mwizi! Jamani, mwizi!
Kakosea, ni mwanetu, kakosea kweli. Wewe utasema kwa nafasi yako kwa sababu unamwona leo huyu kazinguka. Ila wewe kuna sehemu utakuja uzingue mwanangu.
Ndugu yako.
Utakuja kuzingua, familia nakuelekeza, ndio nakuelekeza sawa. Utapokuja kuzingua sawa. Na wewe unataka Zingatie kama hivi hata Milocho mdogo wetu. Maisha ni mzunguko.
Bora ni wawe, bora ni wawe.
Wewe tulia. Tulia. Tulia kwanza wewe hiyo weka huko. Wewe ndio mwisho takiwa. Tulia. Kwani dada mpaka hapa sawa? Wewe unasikia la hiyo amejaa sumu namna gani mpaka hapa? Wewe kama wewe umemsamehe au ni vipi? Umemsamehe. Umesikia mdogo wetu?
Umesikia usio na kaka.
Namna gani? Wewe sio mwanako huyu, mimi mwanangu. Sawa?
Imeshaisha. Ah, unalata kabisa. Mnazungua mnajua wanangu. Samehe dada yetu, samehe tu mwanetu. Bahati mbaya tu. Amemponyoka tu.
Oya nyoka. Oya tulia. Oya leo kwake kesho kwako mwanetu, haya maisha lazima wewe tulia. Nini sasa nini? Tulia. Nini?